Love, one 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 love.
Kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Bwana, wanangu wanazungumziaje? Bana, njoo kameramani hapa. Bana, kameramani wangu uko vizuri? Uko vizuri? Haya bana. Niko na magazeti hapa Kinondoni studio kwenye kituo ambacho hichi ndio kituo maarufu sana cha magazeti.
Mm.
Kama unatoka Magomeni unakuja kama unaelekea kwa kanisa la Pinda hapa. Gazeti la Mwanaspoti kwenye kichwa cha habari. Kinasema kwamba moto utawaka. Ina maana leo mzee baba, wewe ndio shabiki wa Yanga?
Mm. Yeah.
Yanga lialia kabisa.
Sio, yani ndio hivyo yani.
Kichwa cha habari hichi wewe unakizungumziaje?
Yaani kwanza kabisa unavyozungumzia moto utawaka, moto ulishawaka. Yaani hao wamechelewa tu kuandika hapa. Huu moto ulishawaka toka kitambo.
Kitambo.
Kwa nini nakuelekeza hivyo? Tulikuwa tuna yule kocha aliopita Folz, au sio bwana?
Folz. Kwani kwanza kwa nini Folz ali anyway twende.
Ya, aliotoka.
Unamzungumziaje?
Ule, yani wachezaji walikuwa wanacheza kweli, walikuwa hawamtaki yule kocha na kocha mwenyewe ni mbovu kiukweli. Au sio bwana? Lakini ndio ujue kwamba uongozi wa Young Africans, au sio bwana? Yani ni makini, chapu mapema haraka, wakafanya mambo yao mazuri, wakatuletea kocha, au vipi bwana?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ilipokuja ikacheza hapa na FAR Rabat na imani wewe mwenyewe ukaona da, hii kweli Yanga hii.
Hii ni moto.
Sasa moto ulishawaka toka kitambo. Sasa mbaya zaidi, unajua watu wengine wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Nipe.
Sisi wana Yanga mifumo yetu, yani mifumo ni asiri sana, au sio bwana?
Ah, yani mfumo wa intelijensia.
Yani sisi bwana tuna siri kubwa sana, kwa sababu watu hawakutarajia kama Yanga atakuja kucheza na FAR Rabat vile.
Bana.
Walibaki wanashtuka. Pila lile lililochezwa na pila lililokuja kuchezwa siku ya pili, ule ulikuwa butua butua ule, au vipi bwana? Lakini sasa kuna jini ili hapa, umeliona jini hili?
Bwana jini umemuona?
Jini ili baba balaa.
Huyu ndo jini.
Alafu sasa sisi waga tumkatii mtu, yani hatumkatiagi mtu tamaa. Huyu bwana huyu, huyu bwana tunamkubali sana. Alafu si uliona?
Unahisi leo mtashinda?
Sio nahisi. Sio nahisi. Yani ukiona Yanga sisi tuna uhakika toka kipindi kile tuna uhakika.
Mna uhakika?
Yani alivyoingia tu kocha huyu mpya, tuna uhakika asilimia kadhaa, yani kubwa sana, lazima tushinde. Alafu sisi ndio tutakuja kuishangaza hapa Bongo hii. Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu watu waamini, na kinachowauma wale mashabiki wale wenzetu wale kwamba da, imekuwaje, mbona Yanga tumeshinda, au sio bwana? Mbona Yanga wameshinda?
Mbona Yanga umeshinda?
Afu sisi tumeshindwa, na wao jicho lote lilikuwa kwa Yanga. Yanga akiteleza tu, au sio bwana?
Mkifungwa leo itakuwaje? Mtamfukuza kocha kama mnavyofanyaga siku zote, mnafukuzaga makocha au mtatoa lawama kwa wachezaji au kwa viongozi kwa kupanga labda wachezaji ambao nyie kama Yanga hamjawapenda, kwa sababu kila siku waga mashabiki hamkosagi ile kwamba imetokea hivi imetokea hivi, yani hamkosi ile chokochoko kwa sababu tu mmefungwa.
Sasa sikiliza kwa umakini.
Niambie.
Ukiona shabiki anaanza chokochoko, au sio bwana? Huyo ni baadhi ya mashabiki, lakini asilimia kubwa, mfano kama sisi wana Yanga tunajizungumzia sisi, kwa sababu sisi hatunaga ya kumzungumzia mtu, au vipi bwana? Ukiona sisi tunaona kabisa mambo fulani hayajakaa sawa, uongozi wetu usimuona mapema, yani haunaga sijui ngoja sijui tumsikilize mtu fulani, sijui
Mimi uongozi unataka ushindi. Yaani watu nyinyi unataka ushindi?
wenyewe wanatusikiliza sisi mashabiki, au sio bwana? Tunataka nini? Mapema sana wanarekebisha. Lakini sasa sisi leo tukifungwa tunamlaumu nani? Kocha? Hatuwezi kumlaumu kocha, hatuwezi kuwalaumu washabiki nani wachezaji, kwa sababu hivyo vitu vya kupigwa, au sio bwana, vipo kawaida. Lakini mpira letu sisi lishabadilika, au sio bwana? Mpira wetu ushabadilika. Hatuwezi kumlaumu mtu yoyote.
Neno la mwisho kwa viongozi wako ambao unaosema kwamba wako vizuri. Neno la mwisho na mashabiki wote wategemee kitu gani?
Bwana, kwanza kabisa Bwana GSM. Tajiri namba moja. Namkubali sana kwa sababu ni bosi ambaye anatusikiliza sisi mashabiki, anawasikiliza viongozi wake waliowateua, au sio bwana? Pili, bwana Hersi. Bwana we, bwana namkubali sana kiukweli.
Bwana Hersi.
Ukiachana na Hersi kwa sababu bwana yule bwana kwanza ana hekima na busara zake, au vipi bwana? Alafu tunakuja kwa Ally Kamwe. Da, huyu mtoto bwana ni bonge la msemaji. Au sio bwana? Yanga tumepata bonge la msemaji. Kwanza anaongea fakti, anaongea maneno si matusi. Au sio bwana? Hawezi kumkebei mtu hata siku moja. Au sio bwana? Alafu pili, ukiona kwamba ndio ujue kwamba sisi tuko vizuri. Umeona mchezo nani msemaji wetu? Ataingia uwanjani naye, atacheza mpira. Au sio bwana? Anakutana na wachezaji. Au sio, una changamoto gani? Ndio maisha yanaenda hivyo.
Yanga inaenda wapi? Tumalizie. Yanga inaenda wapi kutoka kwenye mchezo wa leo? Wapi unahisi kwamba Yanga mna ile direction?
Hii ni kama usiku wa kiza, au sio bwana? Tunamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Matarajio yetu sisi mashabiki tunayo moyoni mwetu. Au sio bwana? Mimi siwezi nikakwambia wewe sisi tunataka tufike wapi, ila tuna matumainio makubwa sana. Kwanza mpaka hapa tulipofika tunamshukuru Mwenyezi Mungu, thamani ya timu yetu tunaiona sasa. Au sio bwana? Sisi hatunaga bamba bamba. Hamna bla bla, hamna wizi mle, au sio bwana? Mle kwe kila kitu fresh, au vipi bwana? Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu fresh. Ndugu zetu wana Simba, mimi nawaambia tu wana Simba, kazeni moyo kwa sababu haya mambo yapo.
Wafanyaje?
Waache wivu. Waache wivu.
Waache wivu wana Simba.
Waache wivu.
Wivu gani huo?
Alafu sasa wale sisi tumewashauri waje tu kwetu wajifunze. Hivyo sema wanakaza fuvu.
Msikaze
Wanakaza fuvu. Njooni kwetu mjifunze, muone jinsi gani ambavyo mpira linatengenezwa. Ukitaka ujue kwamba mpira linatengenezwaje, angalia Folz na huyu kitu gani kimebadilika.
Nashukuru sana. Nani anaitwa?
Mimi naitwa Godlove.
Bwana Godlove.
Shout out sana wanangu wa Makambako, Hala, Moshi, Kilimanjaro. Unyama mwingi sana.
Moto utawaka huko Stade Malien huko.
Izungumzie timu yako.
Funga. Lazima tupate ushindi Simba. Lazima tupate
mpate ushindi. Mbona kama vile mmekuwa hampati ushindi, yani ushindi umekuwa kama kudonoa donoa. Wewe kama mwana Simba, hebu niambie. Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba Simba ina laki, yani inakosa pale Msimbazi?
Simba mna kitu kilichokosa.
Na mbona kama vile wasajili wachezaji wenu hamjasajili wale mkongi kongi kabisa. Yaani
mchezaji gani pale ambaye hajasajiliwa sokoni?
Wewe niambie yupi ambaye hajasajiliwa ambaye hayuko Niambie ambao wako konki ambao unawakubali.
Wachezaji wote konki wale mzee. Kuna Soa pale, kuna Mwalimu, kuna Mukwala, kuna nanilio hao, Mpanzu, wakina Ahoua, Morris. Wachezaji wa hali ya juu.
Morris mbona kama vile sio kama vile alivyokuwa na perform before. Wewe huoni kama vile Simba mmeingia kichoo cha kike?
Mechi moja hawezi kumnani mchezaji. Morris kila mechi ana perform. Kila mechi ana perform. Wao mpira huo unaangaliaga wapi?
Tunaangalia ushindi. Ushindi wa Simba umekuwa kidogo kama unasuasua vile. Hapa juzi juzi hapa mkaa mnalalamika wote sio kwamba mnataka sijui kumtoa sijui kocha sijui tena sijui mnalalamika lalamika. Kwa nini mnalalamika lalamika mashabiki wa Simba?
Hao wanaolalamika sio mashabiki wa Simba. Hao ni mashabiki hoihoi. Umeelewa? Mshabiki wa Simba anaelewa. Kuna msimu tulianza vibaya, tumefungwa na Horoya, tumekuja kufungwa na Raja. Mechi mbili mfululizo. Lakini tukaja tukatoboa. Tukampiga Vipers kwake, tukapiga hapa, tukampiga Horoya hapa, au tukaenda robo. Kwa vitu vya kawaida tu.
Lakini wewe unahisi kwamba kwenye mechi hii hapa unatoboa?
Tunatoboa. Tena tunapita. Sio kutoboa, sisi tunapita. Sisi tunapita. Sijui unaelewa.
Bwana, wana Simba hapa wanasema wanatoboa. Nipe neno la mwisho la mashabiki wa Simba, unawaambiaje? Na pia viongozi wa Simba, wewe kama shabiki au wewe kama mpenzi wa Simba, unataka wajue nini?
Mashabiki wa Simba watulie, mpira unachezwa. Leo Jumapili tunaanza kuchukua kukusanya pointi zetu. Unaelewa?
Sawa sawa.
Tunaanza kukusanya pointi zetu kuanzia Jumapili.
Kwanza Jumapili kwa hiyo mnaanza kukusanya pointi zetu.
Pointi zetu.
Mko vizuri.
Tuko vizuri kabisa.
Haya, neno moja kwa wale viongozi wa Simba. Unasemaje? Neno moja tu. Unaambiaje viongozi wako?
Viongozi wawe na mshikamano, wawe na umoja.
Kwa hiyo hawana mshikamano sasa hivi, hamna mshikamano.
Nimemsikia jana Magoli anasema mara siku kuna nani viongozi si wengine wapendi uongozi mara si nini.
Wewe na umoja tu, wote Simba sisi. Mambo kama hayo achane nayo.
Ah, sawa. Kwa hiyo umesikia sikia kama vile yani
Jana nimemsikia Magoli kwenye kipindi. Nilikuwa sikiza michezo.
Anakuwa anasema kwamba hamko vizuri vizuri kwenye ushikamano.
Kuna baadhi ya viongozi hawataki uongozi wake, kuna lazi hivi na hivi.
Si unajua lakini umoja ni nguvu, kama hamna umoja hamna nguvu. Kwa hiyo.
Ndio maana tukasema nguvu moja, Simba nguvu moja.
Bana ndugu yangu unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Yusuf.
Bana Yusuf wewe, tunaonana kesho.
Poa poa.
Tunaonana kesho. Bana limeisha, bana sikiliza. Bado niko na Mwanaspoti, kichwa cha habari kinasema hivi, moto utawaka leo.
Ndio.
Mzee baba.
Lazima uwake.
Lazima uwake.
Yanga inajulikana, si unajua yeye mwenyewe.
Mimi sijui. Mimi sijui kama Yanga nyie moto mnashaga moto.
Sisi tunawashaga moto, hujaona Zanzibar juzi kati hapo.
Eh.
Waarabu wamelala na viatu, hujaona?
Wale wamelala viatu.
Wamelala na viatu, hawajaamini walichokiona.
Ay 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 ay.
Lakini Yanga ndo Yanga mara zote huwa ndio.
Tulia kwanza. Leo mnacheza.
Ndio.
Leo ndo mnacheza.
Ndio.
Mkifungwa itakuwaje? Na una uhakika kwamba mtafunga?
Kwa nini umesema mkifungwa?
Twende hapo hapo. Simewalaza Waarabu na viatu Zanzibar. Leo.
Mchezo una matokeo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Lakini Yanga imeondoka hapa kwenda kusaka alama tatu. Ndio. Kwa hiyo unaposema kwamba kufungwa, hilo ni swala lingine, lakini Yanga imeondoka hapa ikienda kuchukua alama tatu.
Sawa sawa.
Kadhalika hata wale jamaa ambao walikutana nao wanasaka alama tatu, lakini Yanga ina uhakika wa kuchukua alama tatu.
Una uhakika leo?
Yes. Ndio.
Haya, sawa. Katika wachezaji wenu una uhakika kabisa, yani kitakachopangwa leo, timu itakapo, yani kikosi kitakachopangwa leo, unahisi kwamba unawaamini kocha na viongozi kwamba mtakwenda kushinda?
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana waga mnalalamika lalamika kwamba mkifungwa mnasema oh, lawama mnazipeleka kwa kocha au kwa viongozi.
Mimi nina imani, mashabiki wana imani na kocha. Huyu kocha mpya ni tofauti na kocha yule aliyepita. Pila biliani au pia piga pasi twende mbele ndio limerudi. Umesikia bana? Ndio limerudi. Kwa kile ambacho walikionyesha Zanzibar, nadhani leo kitakuwa zaidi ya pale, kwa sababu yule kocha hatunaye muda mrefu sana, lakini ameonyesha Yanga inafanya kitu gani. Na ndio maana Yanga wanajivunia kwamba kule leo wanapata matokeo. Ndio.
Kocha bado hawajawajua wachezaji.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe unafikiri kwamba pamoja na kupanga panga, wewe unafikiri kwamba anaweza kukosea na mkifungwa leo mtamsamehe, au unahisi kwamba hata atakachopanga tu kwa sababu kocha mmemkubali, nyie mnategemea ushindi tu, yani hilo vipi?
Nina imani kikosi alichopanga Zanzibar wiki iliyopita ndo anachopanga leo.
Wachezaji walikuwa tofauti, wale walikuwa Waarabu na hawa na hapa hii timu nyingine.
Na sisi ndio timu ile ile Yanga, kwa sababu sisi hatuwezi kuchukua Waarabu tukawachanganya na kwenye timu yetu. Kikosi chetu sisi hapa ndio kile kile ambacho kimeanza Zanzibar.
Sasa.
Nina imani kikosi kile pale akianza nacho kule lazima matokeo yawepo.
Au vipi?
Kwa sababu bado tuna wachezaji ambao wanaamua mechi wao binafsi. Tunao pale.
Wanaamua mechi wenyewe
Wenyewe binafsi wapo.
Kama nani?
Ukizingatia pale Yanga, pale nyuma pale ukuta uko fresh, katikati pako vizuri. Mbele kuna watu ambao wanaamua mechi kama kina Pacome Zouzoua, unaona bana. Yule pale nadhani alipofika kule Algeria amezungumziwa sana na nimekuwa jicho kwa yule Pacome.
Sasa.
Kwa hiyo nina imani kwamba kuna wachezaji tu wanaweza wakaamua mechi pale.
Pacome na nani mwingine ambao unahisi kwamba wanaweza kuamua
Akina Zingeli pale, wewe wenyewe unawajua, unasikia bana. Wale ni watu ambao wanaamua mechi.
Sawa sawa.
Ndio.
Una mategemeo, umesema kuna mpira una mategemeo matatu.
Ndio.
Leo mkifungwa, ni wapi Yanga mnapeleka direction leo?
Direction siwezi kuipeleka sehemu yoyote. Ndio maana nimekuambia katika mchezo kuna mambo matatu. Kuna kufungwa, kuna kufunga, kuna kusare. Nitakapokuwa nimesare, lazima niwapongeze wale ndugu zangu ambao nitakuwa nimekutana nao. Ina maana nao watakuwa ni wazuri.
Sawa sawa. Unasemaje kwa viongozi, tukamilishe kwa viongozi wa Yanga, kocha na pia mashabiki kama nyie ambao mashabiki wa Yanga, unawapa matumaini gani?
Ndio.
Au unasemaje, una neno gani kwa viongozi wa Yanga na kocha pia?
Mimi nina upande wa mashabiki, ninaomba wasiwe na muhemko. Tunapokuwa tumefungwa au tumesare, tusiseme mambo mengi sana tukizingatia kwamba mpira una matokeo matatu.
Matatu.
Yes.
Kwa viongozi je?
Upande wa viongozi ni Ni kuwahamasisha wachezaji wao, ndio ninachokisema mimi. Wahamasisha wachezaji wao wasituangushe.
Sawa sawa. Bana, nilikuwa na nani mwanangu?
Naitwa Masumbuko la Mwai.
Bana. Masumbuko la Mwai.
Yes.
Bana kacheza sana. Bana sikiliza, Masumbuko la Mwai kwenye kichwa cha habari cha Mwanaspoti, moto utawaka leo, ndo leo mnacheza bana, nakutakia heri kwamba mwende mkashinde.
Amina.
Nashukuru sana Masumbuko la Mwai.
Amina.
Bana sikiliza, hichi ni kituo cha hapa Kinondoni Studio. Kituo cha Kinondoni Studio. Ukitoka Magomeni unakunja kuelekea kwa kanisa la Pinda hapa hapa kona. Kituo cha magazeti Konki yale. Bana sikiliza.
Yanga yuko ugenini leo anacheza na JS Kabylie ya Algeria.
Sawa sawa.
Leo nafikiri mechi itakuwa ngumu na kwa upande wetu nafikiria tutashinda mechi ya leo. Kwa maana ndio, kwa maana tumejipanga vizuri na uhakika 100%. Ushindi ni lazima.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka uwe na uhakika na confidence kwamba leo mtashinda?
Cha kwanza msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa makundi tulishindwa kufuzu kwenda robo finali. Ila msimu huu ukiangalia mechi ya kwanza ilikuwa ngumu na tumeweza kushinda kupata ushindi mwembamba wa goli 1 na mpinzani wetu au mtani wetu katika ligi ya Tanzania ameanza vibaya. Kwa hiyo sisi tuna uhakika leo tunashinda mechi yetu. Yeye leo kesho Jumapili nafikiri anacheza, tunategemea apoteze mechi yake ili sisi
mnategemea apoteze.
Tunategemea asilimia 100.
Mnamuombea mbaya wenu apoteze.
Ndio utani ulivyo. Apoteze si furaha kwetu.
Sasa unawazungumzaje? Unahisi kwamba kama mkifungwa leo, siombei mfungwe, lakini kama mkifungwa mtamsingizia nani? Maana mmeonekana mnampenda kocha wenu, amefanya vizuri mchezo wa Zanzibar ule, na hapa leo mnategemea ushindi.
Ndio.
Unafikiri kama mkifungwa wewe kama wewe unasemaje?
Kwa kawaida mpira una matokeo matatu, kuna ushindi, kuna sare, kuna kufungwa. Japokuwa hatutegemei kufungwa, sisi tunategemea kufungwa kwetu ni kupata sare ugenini. Ila ikitokea tumefungwa si mwanzo mbaya, kwa maana tukiangalia performance yetu iliyokuwa katika kipindi cha ligi kuu kwa kocha wetu aliyopita na kocha wetu wa sasa hivi, tunaona kabisa performance ya timu imebadilika. Timu inacheza kama teamwork tofauti na mwanzo kwa kutumia sana individual brilliant ya mchezaji mmoja mmoja na matokeo tulikuwa tunayapata kwa shida, japokuwa kuna mechi tulishinda goli 4 ya KMC, lakini mpira ulikuwa unachezeka haukuwa na sura nzuri. Ila sasa hivi tunategemea performance itakuwa nzuri, matokeo yatakuwa mazuri, na pia hata ikitokea tumepoteza mechi bado tunamwamini kocha wetu.
Lipi la mwisho kwa mashabiki na viongozi wa viongozi wenu wa Yanga?
Viongozi wetu nafikiri wanafanya kazi nzuri, pia mashabiki wanafanya kazi nzuri kuisupport timu. Na labda cha kuasa mashabiki, hata ikitokea tumepoteza mechi yetu ya leo, tusiwe kama ndugu zetu kwanza kumtafuta mchawi nani ndani ya nyumba. Sisi tuendelee kuijenga timu yetu ili tuweze kufika mbali, na naamini tutafika mbali, robo finali tunaiona.
Nyie mkifungwa kwa hiyo hamtomtafuta mchawi nani?
Sisi tukifungwa hatutomtafuta mchawi, tutaamini tumezidiwa mbinu au bahati haikuwa yetu.
Au vipi? Bwana unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Thabit Kibanda.
Bwana ndugu yangu umetisha sana.
Asante
Bwana kwenye kituo cha magazeti hapa, kama unatoka Magomeni kona tu, kama unaelekea kanisani kwa Pinda. Hapa Kinondoni Studio. Hapa ndio kituo cha mwanangu, magazeti yote ambayo ya mjini hapa. Vichwa vyote vya habari ndio vinakuwa viko hapa. Nani mwingine anakoshwa? Na mzee wa Ogo hapa. Bwana pole sana ndugu yangu. Pole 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 sana ndugu yangu. Bwana una nani? Una nani niweke saini hapa? Bana pole sana umedondoka. Na wewe uko kwenye magazeti leo bana. Bana ngoja kwanza ni mhoji mwanangu kidogo. Upoe kidogo. Bana wewe timu gani kwanza?
Ni Mwananchi.
Wewe Mwananchi.
Yanga Africa.
Bana sikiliza. Kuna vichwa vya habari vingi vya magazeti. Tukiachana kwanza tusiende kwamba kwenye sport. Kuna kichwa cha habari kutoka kwa Mwananchi hapo kinasema mabosi watupiwa mzigo wa lawama. Hapo kuna Mtanzania leo inasema kwamba utabiri wa IMF kwa Dr. Samia watimia. Hapo kuna hapo Mwananchi hapa halisi wanasema mfupa mgumu. Alafu Nipashe wanasemaje hapo? Washauri maswali ya wahariri yaibua Chadema. Bana niko na magazeti mengi sana hapa. The Guardian hapo wanasema stakeholder loud scrapping of container fees as at the port.
Kuna nani kiongozi?
This how much this one? Bana shingapi?
1000.
1000 shillings, man. Yeah, you can have it. Keep it, man, keep it. Okay, sasa kichwa gani cha habari ambacho unafikiri kinakukosha? Twende kwanza na hilo ili twende sawa mzee baba.
Tuliombee taifa.
Tuliombee Bana, kwenye Kiongozi, ili gazeti la Kiongozi, tuliombee taifa linaporejesha amani, upatanisho, Askofu Ndimbo.
Taifa.
Sogea karibu kameramani wangu, hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana. Sogea karibu ndugu yangu hapa kaumia, lakini kwenye hili swala la kuliombea taifa nipo naye ndugu yangu. Kwanza bana, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Prince Dube, mdogo wake Dube.
Chris wapi?
Prince Dube, mdogo wake Dube wa Yanga Afrika.
Prince Dube. Bana, niko na mdogo wake Prince Dube. Dube. Mdogo wako huyu hapa kaumia. Umeshampa hela lakini? Umeshampa hela ya matumizi kidogo. Bana, tunaongelea kuhusu gazeti la Kiongozi. Tuliombee taifa. Kwenye kichwa cha habari wewe umeelewa nini?
Hii kwenye kichwa cha habari tuliombee taifa kwa mazingira ambayo ya sasa hivi yanayotokea sitofahamu.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu hiyo sitofahamu ilianzia nani tarehe 29 Oktoba kwenye mambo ya uchaguzi. Na sasa hivi watu wengine nao bado hawajalizika, tunaweza tukasema, na wengine wana uchungu wa kupotelewa ndugu zao.
Sawa sawa.
Na wamepanga kuandamana 9 Disemba kipindi cha uhuru.
Sawa sawa. Kwa wewe unasemaje? Endelea.
Kwa mimi ninachoona viongozi wapo sahihi, wanabidi walitulize taifa kwa kuliombea, na kama kuna vigezo vingine walikuwa wamegombana na wamepishana kauli na watu ndio kukaa chini kuyafanya kuyamaliza, kwa sababu tu wakisema wakiwachukulia mambo poa yatatufikisha pabaya, kwa sababu zingine za chini chini watu wengine wanasema msaada imepigwa stop kuingia nchini kwetu.
Misaada hiyo tumekataliwa misaada na mataifa ya nje kwa sababu
na hata watalii nao wamepigwa stop kuja kuingia. Unaonaje sasa viongozi wakikaa kimya kama hivyo wasipoliombea taifa, tutafika wapi mbali?
Sawa sawa. Tumeona juzi hapa Mufti alisema, alitoa taarifa ya kwamba waanze misikiti, wale viongozi wa misikiti wale mashehe maimamu, kwamba waanze kutoa kuliombea taifa, yani kila swala, kwa sababu Waislamu wanaswali swala tano. Sasa akatoa kwamba, akaagiza kwamba nyie Waislamu kuanzia sasa hivi mwanze kuliombea taifa kila swala mnayoswali swala tano zenu. Kwenye hilo wewe unasemaje? Mufti Zuberi.
Mufti Mufti alikuwepo vizuri, yupo sahihi.
Yeah.
Kwa sababu
Nakuja kwako mara moja tu, moja namalizie kwa kiongozi wangu.
Kwa sababu Mufti alichoongelea ni kitu kipo sahihi. Ukiangalia watu wengi tarehe 29 wamepoteza maisha na wengine wamejeruhiwa.
Sawa sawa.
Na hata hivyo kauli ya serikalini mpaka sasa hivi haijatoka official ya kutangaza nani watu wangapi waliojeruhiwa na watu wangapi waliokufa. Kwa sababu wenyewe hii hapa tarehe 9 Disemba ni siku ya uhuru. Tanzania tunasherehekea uhuru. Tunabidi tuwe kila mtu ana uhuru wa kuongea siku hiyo. Ndio maana hata wenyewe serikali wameomba wale wataandamana waandamane na mabango.
Wewe unaliombeaje taifa kwa kama wewe binafsi? Yaani ni maombi gani ambalo unaelekeza kwa wananchi wenzio kuliombea taifa?
Mimi nilichokuwa nawaomba wananchi wenzangu kwa hili jambo ambalo wanataka kwenda kulifanya 9 Disemba, kama wanaingia barabarani waingie barabarani kwa amani, kwa sababu nchi yetu sisi hii hatuwezi kujiongoza bila mwananchi kutoka. Ndio maana hata kipindi kile cha hayati Magufuli alipokuwa hai na kipindi kile cha corona, Magufuli alikataa wananchi wake kukaa lockdown,
Kukaa lockdown kwa ajili ya corona,
kwa ajili ya corona, kwa sababu wananchi wake anawajua hawapati riziki mpaka watoke waende kutafuta.
Watoke. Sawa sawa.
Sasa hii wanapokuja kuandamana waangalie wasiandamane kama mara kwanza kutia hasara vitu. Ndio maana hata juzi kati mama alitangaza kuvunja sherehe ya nani ya uhuru, na akaelekeza hizi hela zilizokuwa zinatakiwa kwenda kufanyiwa sherehe ya uhuru zikarekebishe maeneo yaliyoharibika.
Sawa sawa. Miundombinu iliyoharibika.
Na hata waziri mkuu naye aliongea, alitaka shirika la mwendokasi likae chini liweke mwongozo wao lini itaanza kuruhusu magari ya mwendokasi kuanza kufanya kazi, mradi mambo yaendelee sawa, kwa sababu hivi Tukisema tuungane mkono kwa ajili kuingia barabarani kuleta machafuko, haki ya Mungu naamini nchi yetu itapata shida sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na unahisi tutajuta baadaye au tutapata mabadiliko ambayo
tutajuta kwa sababu tuliona trailer ile la tarehe 29. Ile tarehe 29 kuamkia tarehe 30 watu walikuwa wakienda sokoni wanarudi wanalalamika.
Sawa sawa.
Nyanya moja ilikuwa inauzwa buku. Na vitu vingine vilikuwa vinauzwa bei.
Na watu walikuwa hawakuweza kutoka kwa sababu
walikuwa wakitoka ni muda wa kurudi ulikuwa umepangwa na serikali saa 12.
Sawa sawa.
Na wananchi wa Tanzania wengi sana wanafanya kazi ni ya kuajiriwa, sio mtu aliyojiajiri.
Sawa sawa.
Tofauti ukiwa unajiajiri na mtu akiwa ameajiriwa, unakuwa unajipangia wewe muda wa kutoka ukiwa umejiajiri.
Sawa sawa.
Ukiwa umeajiriwa unafuata muda uliopangiwa.
Sawa sawa.
Serikali wamepanga muda wa kutoka saa nani kuingia ndani saa 12. Na kuna wale wengine wameajiriwa wanatoka kazini saa 2, ilikuwa inawapa shida bila kitambulisho.
Sawa sawa.
Na wakawa inabidi kuwa kutembea na kitambulisho ili kuwa na amani. Kama huna kitambulisho unaweza kuja kusikilizwa na maelezo yako wenyewe. Ukijikosea unaweza ukapata adhabu kujielezea.
Sawa sawa. Ni swali la mwisho tu kwamba kumeonekana utofauti kwamba kama wewe Muislamu au kama wewe Mkristo kwamba wanataka kutugawa, yani kwamba wanataka kuanza kuelekeza labda lawama kwa dini fulani ili labda wakugawe, labda ndugu yako Mkristo au ndugu yako Muislamu waweze kugawa. Hiyo swali wewe unalizungumziaje?
Hili ninazungumzia liko sawa.
Liko sawa.
Kama kugawa basi mama yale makanisa aliyoyafunga asingeruhusu afanye kazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu yupo upande zote mbili.
Sawa sawa.
Ndio maana hata nani mheshimiwa mbunge aliokuwa Kawe na yeye sikafunguliwa kanisa lake afanye ibada.
Gwajima
Na hata ataposema vibaya serikali, sasa hivi serikali haitodili na kanisa, itakuwa inadili na yeye.
Na yeye kama yeye.
Yeye kama yeye yuko kuepusha malalamiko ya waumini wake kukosa kufanya ibada.
Bana, tulikuwa tunaongelea kichwa cha habari cha gazeti la Kiongozi. Niko na mdogo wake Prince Dube. Bana, kwanza wewe si Yanga.
Yeah.
Na kutakia mchezo mwema. Maana leo
kabla hujamaliza. Leo wenzetu leo. Natuma salamu. Natuma salamu. Kilichotokea mwaka jana. Kilichotokea mwaka jana. Yule msemaji wenu yule Ahmed Ally alisema hivi, shughuli sio ya kwetu. Shughuli ya kwenu nyie. Kama mkitaka shughuli hiyo ya kwenu, basi kutane mwakani. Basi na sisi tunajibu, tunarudisha. Hii shughuli ya kwetu sisi. Jamani, tunaombeni msituingilie. Tuacheni. Yaani tuacheni.
Sawa.
Leo msishangae tunaenda kupata ushindi kule.
Sawa.
Na msituambie tumepata ushindi vipi. Sisi tunajua makundi tunavuka. Nyie ndio mtasugua sasa. Mtakuwa mnatuangalia sisi. Na historia inajirudia tena. Na tulikuwa natamani tukivuka hapa tukutane na Mamelodi Sundowns.
Bana, mdogo wake Prince Dube kaongea neno la msingi sana. Bana ndugu yangu. Unaitwa ndugu wake Prince Dube unaitwa nani?
Naitwa Prince.
Prince Dube. Haya bana, nashukuru sana bana, nakuombea sana Mungu. Inshallah, bismillah. Mungu akujalie. Mkono huu upone. Au jamani wote wote jamani jamani, ahoya jamani wote jamani jamani, nakuomba naombeni mkono wenu. Wekeni, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Bana, Mungu akuponyeshe na uendelee vizuri. Bana, amen, amen. Semeni amen jamani. Haya bana, ndugu yangu, mkono huu utapona haraka sana. Haina muda mrefu. Kabisa kabisa. Bana, namalizia kwenye vichwa vya habari vya magazeti kwa ndugu yangu hapa Kinondoni studio.
Huyo hapa nani?
Namalizia ndo naenda kwa mzee wangu hapa ambaye nimemsimamisha kwa muda mrefu. Bana Prince Dube, ngoja nikutoe mic. Bana mzee wangu, njoo kwanza kwa hapa. Njoo. Sogea hapa. Sogea hapa.
Hapa panatosha bana.
Katika vichwa vya habari vyote vya magazeti hapa pale kuna Nipashe. Nipashe wanasema kwamba maswali ya wahariri yaibua Chadema. Hapo kuna mfupa gumu Mwananchi halisi hiyo. Hapo Mtanzania wanasema utabiri wa IMF kwa Dr. Samia watimia. Hapo kuna hapa bana, hii hapa inasema hivi. Mwananchi wanasema mabosi Watupiwa mzigo wa lawama. Hapa kuna Uhuru wanasema je, Dr. Samia augusa wengi na vingine na mengine mengi sana hapa. Mwanahalisi wanasema ujenzi wa madarasa wa madaraja kusini wafika matamu. Haya, maana vitu vingi sana, lakini wewe pendekezo la kichwa cha habari ambacho kinakupendezesha kwenye magazeti haya ni kipi hicho? Alafu tuna Mwanaspoti pia hapa ambayo tulikuwa tumetoka kuzungumza hapa na Prince Dube. Kitu gani cha habari kina kukosha?
Kipi ambayo unaona Tukianza na kiongozi ile anasema kwamba
Twende nalo. Kiongozi ambaye kiongozi yuko kiongozi hapa Kiongozi anasema tuliombee taifa linaporejesha amani, upatanisho, Askofu Ndimbo.
anasema Tuliombee.
Ngoja kwanza niliweke mfukoni alafu nipate kutoka kwa mjomba wangu mwenyewe, anko mwenzangu.
Sisi ndio Yanga.
Kameramani sogea kidogo.
Sogea kidogo bwana.
Nataka nimpate vizuri. Twende ndugu yangu.
Tutaomba sana bwana.
Tutaomba sana.
Tatizo sio kuomba. Tatizo kujirekebisha bwana. Huwezi ukamuomba Mwenyezi Mungu huku hujajirekebisha.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo tatizo sio kuomba. Tatizo ni kujua tatizo ni nini. Mungu hamsamehe mtu ambaye hajajirekebisha bwana. Haya maombi yote hatutaomba mpaka tutamkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini cha kufanya ni kujua tatizo ni nini hasa. Kwa nini watu wanaandamana? Hilo ndio kujua wanataka nini. Hapo hata usiombe mwanangu, mambo yatakuwa mazuri tu. Kwa hiyo kuomba haitoshi.
Sawa sawa.
Ila ni kufanya marekebisho. Si ndio? Kwa sababu gani? Nchi yetu bado haina udhibiti wa keshi, mafisadi bado wapo, matumizi mabaya sana ya pesa yapo. Hii inachangia sana hata wananchi moyo unawauma.
Sawa sawa.
Kuna situation zingine inaweza wewe mwenyewe ikakuingia, haikuingia akilini. Unaweza kumkuta ni mfanyakazi wa serikali, lakini hizo asset anazomiliki, hii inakupa jibu tu kwamba hapa mzee wangu kodi zetu tunapigwa.
Sawa sawa.
Ndio. Hii sasa kitu kizuri ni kwamba sisi nchi yetu si maskini kama alivyosema Magufuli.
Sawa sawa.
Sisi tuna rasilimali.
Matajiri sana.
Sasa tatizo ni kwamba mafisadi ni wengi.
Sawa.
Hela haiendi pale panapopasa. Mimi ninashukuru sana hotuba ya rais alichozungumza kwamba tufunge mkanda. Hii itasaidia sana.
Sawa sawa. Tufunge mkanda.
Tufunge mkanda.
Itasaidia sana.
Maana si ndio? Ufisadi utapungua kwa sababu kwanza tutanyimwa pesa kule. Tutatumia cha kwetu tu.
Sawa sawa.
Ndio. Hii itakuwa ni nzuri sana kujifunza na sisi, sio kutegemea kupewa tu.
Sawa sawa.
Cha kwetu tukijitahidi kinatosha, tumekosa nini hapa?
Sawa sawa.
Tatizo, unaona? Tatizo pesa tunazo, ila mzee wangu zinaliwa sana. Hela ya serikali, ile hela ya serikali kama Magufuli alivyosema, si ndio? Kula hela ya kodi, kula hela ya mwananchi ni sawa sawa na kula sumu.
Unahisi kwamba viongozi wamejirekebisha kutokana na hili tatizo, na pia wameona kabisa wananchi wao kwamba ni kitu gani ambacho wamekitaka na wako serious kiasi gani kutokana na hayo yote yaliyotokea hapa, mpaka umeona kabisa kwenye sherehe ya uhuru ambayo ni tarehe 9 kwamba hizi pesa za sherehe za uhuru ya uhuru wanazielekeza kwenye kujenga miundombinu. Je, unahisi kwamba wameliona hilo kwamba sasa hivi tuanze kuwashirikisha wananchi au tuanze kutumikia wananchi sawa sawa?
Yaani hiyo picha ya uongozi wote unaanza kwa rais. Rais akiwa mkali hata hao watafuata. Nadhani uliona Magufuli. Kwa hiyo mimi ninasifu kwamba kutakuwa na mabadiliko kwa sababu rais mwenyewe picha ya kwanza siku ile aliyowaapisha hao watu aliwaambiaje, unakumbuka? Msishangilie jamani. Msishangilie huu uongozi kama Magufuli alivyosema.
Sawa sawa.
Si ndio? Mnakwenda kwenye tabu. Kwanza leo hii ninawaapisha, lakini kesho nina kazi ya kuwafunza, ya kuelewesha.
Sawa sawa.
Kwa sababu hapa ukifurahi kwamba ni uongozi, hapa sio mchezo. Sijui maana sasa hivi tunaenda mbio.
Sawa sawa.
Kwa sababu sasa hivi kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa.
Sawa sawa.
Si ndio? Inabidi tutekeleze. Alafu hela tutanyimwa.
Unamzungumziaje Nchemba ambaye rais amemteua kuwa waziri mkuu, kwa mwenendo tu huu wa siku hizi ambazo hazijafika 100 hivi ambavyo amekuwa anafanya sehemu ambazo amekuwa anatembelea, unamzungumziaje au unahisi labda ni mtu sahihi?
Huyu bwana ameanza vizuri.
Ameanza vizuri eh?
Sifa ya kwanza ya kiongozi ni kufukuza mhalifu, kufukuza mjinga. Usimweke.
Kufukuza nini mjinga?
Mtu ambaye ameshindwa kazi ni kumuondoa, kwa sababu wanaoweza kazi ni wengi.
Sawa.
Usilazimishe. Huyu anafuata mfumo mzuri. Akikuta mtu ambaye hawezi kazi vizuri, unamweka wa nini wakati kuna wanaoweza?
Sawa sawa.
Ukimuondoa huyu, huyu atakayeingia mwingine atajiheshimu. Ndio mfumo waliofanya huyu bwana sasa hivi. Kwa hiyo bwana kaanza vizuri huyu. Kwa hiyo ina maana hapa tunaposema huyu bwana mmempa tiki safi.
Mmempa tiki.
Kwa sababu ameenda vizuri.
Bana, mimi niseme tu, naomba tuzungumze neno moja tu kutoka kwenye gazeti letu la Kiongozi kwenye kuliombea taifa, kwamba wewe unadhani kwamba kuomba sio muhimu sana, ya msingi ni kujirekebisha, kwamba umezungumza kwamba Mungu hawezi kama hujajirekebisha Mungu hawezi kupokea maombi yako, si ndio? Lakini mimi nadhani
yeye mwenyewe amesema hata kubadilisha, ubadilike wewe kwanza mzee. Kitu cha kwanza badilika wewe. Mwenyezi Mungu nikupe na haya.
Sawa sawa.
Si ndio?
Nipe na haya.
Imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu amekupa njia mbili za uongofu.
Imma
shakiran mwenyewe, imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu hakuzuii. Ukitaka kwenda kubaya nenda. Ukitaka kuzuri nenda, yeye anakupa.
Bana, hiyo haya inatoka kwenye msafu.
Kwenye msafu. Kama ni kwamba cha kwanza, sio Mwenyezi Mungu anapenda sana umtii, ufuate utaratibu wake, utende haki, ufanye nini? Hiyo tu inatosha hiyo.
Ima shakira,
imma shakiran au imma kafura. Mwenyezi Mungu hakukatazi. Hata mtu anayekwenda kumuua mwenzake akimuomba anapewa. Hata mtu anayetaka kwenda kwenye ibada anapewa. Hakuzuii. Wewe ujue tatizo liko wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na maana sisi cha kufanya ni kujua tatizo kwanza. Kitu ni kitu muhimu, tutaomba sana. Tulianza kuomba mpaka lini? Cha kufanya ujue sababu ni nini. Ukishajua sababu ile ni ibada kubwa sana. Ukishajua sana sasa hivi, si ndio?
kumbe
Mnakufa na kipindupindu, si ndio? Mnaanza kumwomba Mungu kipindupindu. Chemchemi maji ya kunywa. Sio mnamuomba hapo. Kwa hiyo na maana hapa Jirekebisheni hapo basi.
jirekebisheni. Chemchemi maji ya kunywa.
Chemchemi maji ya kunywa, nyumba ziwe safi, si ndio?
Bana, ndugu yangu na mimi nashukuru sana. Naitwa nani bana?
Mimi naitwa Shafii Shabani.
Bana, niko na Shafii Shabani kwenye vichwa vya habari vya magazeti hapa Kinondoni Studio. Kama unatoka Magomeni basi ukunja tu kona ya kuelekea kanisani kwa Pinda kwa mshikaji wangu hapa kwenye magazeti ambayo yote hapa mjini. Bana, ndugu yangu Shafii, nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Inshallah bana.
Tuliombee sana. Bana, mimi nishamaliza vichwa vya habari vya magazeti kwenye Mwanaspoti ndio nilikuwa na deal nayo leo. Kwa hiyo anyway, follow me kwenye Instagram natumia Abdu Millionaire na kwenye YouTube ni Mnamba Namba, Mnamba Namba. Bana, sikiliza watu wangu wote. Bana, peace.